Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa ushauri kwa wanawake. Tunafahamu kwamba kwa sasa Tanasha Donna amekuwa ni mwanamke ambaye anafuatiliwa sana na ameweza kutumia muda wake kuweza kuwashauri wanawake wengine ambao labda wamekatishwa tamaa na vitu vingine kama hivyo. Tunafahamu maisha ya saizi yamekuwa na full of stress, mambo mengi yanakuwa na watokea watu wengi pia, na kuna mambo mengine ambayo huenda yanawafanya wanawake washindwe kufikia malengo yao, ikiwemo kuachwa, labda kuachana na mpenzi wake, na kunakuwa kuna vitendo vingine ni vya kiukatili. Of course utakuwa umeona moja kati ya video ambayo imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya mwanamke ambaye akizalilishwa na mwanamke mwenzake. So huenda pia hata Tanasha Donna ameweza kutumia moja kati ya hii video kuweza kuwaambia wanawake wenzake kuhusiana na haya mambo yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini kwa upande mwingine Tanasha Donna amekuwa ni mrembo ambaye amebadilisha sana muonekano wake. Kwa sasa amekuwa ni mrembo tofauti kabisa, hata mavazi yake, hata kila kitu ambacho amekuwa akikionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram kimekuwa tofauti sana, na hii imewavutia watu wengi sana. Kiukweli watu wamezidi kutamani kufahamu maisha ya Tanasha kwa sasa yanaendeleaje. Wengi wanatamani kumuona Tanasha akizidi kupendeza kama hivi anavyozidi kupendeza, ingawa wenye chuki binafsi hawawezi kosekana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna ameweza kushare na sisi na ameweza kuwapa neno fulani hivi wanawake ambao wamekuwa wakijiamini. Lakini pia kama unakumbuka, jana tuliweza kusogezea story ambayo inahusu ujio mpya wa Tanasha Donna Oketch. Tanasha amekuwa kimya sana kwa kipindi kirefu na watu wengi huenda wanatamani sana kuona Tanasha Donna akifanya kazi mpya, wakitamani pia kuona Tanasha Donna akiachia nyimbo mpya, mambo mengi sana, video na vitu kama hivyo. Na Tanasha Donna ameweza kuwatoa wasiwasi watu na kuwaonyesha kwamba hivi karibuni ataweza kuachia video nyingine ambayo huenda inaweza kafanya vizuri zaidi hata ya ile Gere. So Tanasha Donna ameweza kuwashauri wanawake wenzake na kuwaambia kwamba ni baada ya kuposti moja kati ya picha yake kama unavyoiona hapa jinsi inavyoonekana, amedamshi, amependeza kweli kweli, anaonekana ni mtu ambaye anafaa kuwa kwenye ndoa fulani hivi ya Kinyamwezi, sijui wewe unamuonaje. Akaandika kwamba be yourself, moja kati ya caption ambayo watu wengi sana wameweza kutoa comments nyingi kutokana na hiki ambacho kimeweza kuandikwa na Tanasha Donna. And of course tunafahamu wanawake wengi wamekuwa wakihangaishwa sana na haya mambo, wamekuwa wakipigwa maneno na kuna wengine wamekuwa wakifanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri. So Tanasha ameweza kujaribu kuwaonyesha kwamba wanawake unaweza ukawa wewe kama wewe na ukaweza kufika mbali zaidi. Kikubwa ni wewe kujiamini na kujipenda na kufanya kile ambacho unahisi wewe unakipenda zaidi na ambacho kinaweza kukufikisha mbali zaidi. Ni kama kwa Tanasha Donna ambaye yeye aliamua kuchagua maisha yake ya muziki, hata kama amepigwa maneno kiasi gani, lakini bado ameendelea kufanya muziki. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikubwa sana. Una maoni gani kutokana na hiki ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni ujumbe mzuri sana kwa wanawake wenzake kwamba be yourself, kuwa wewe kama wewe, ishi vile ambavyo unapenda kuishi. Una kitu gani cha kuongezea hapa, na unahisi ni kwa nini wanawake wengi wamekuwa wakijiogopa, wakishindwa kufanya mambo yao, na ni kwa nini labda Tanasha Donna ameweza kusurvive baada ya kuachana na Diamond Platnumz? Vitu gani ambavyo unatamani kuviona zaidi kwa Tanasha Donna? Mambo gani ambayo unapendezwa kutoka kwa Tanasha Donna? Kwa sababu kuna watu labda wamekuwa wakizungumza maneno ambayo sio mazuri kumhusu Tanasha Donna, na kuna wengine wamekuwa wakimtupia maneno ambayo huenda ni ya kashfa ya kumkatisha tamaa, na tuliona jinsi ambavyo amekuwa akitumia muda wake kuweza kuwajibu watu ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya, na kiukweli ana moyo. Ndio maana kama unafuatilia sana, watu wamekuwa wakiulizwa una moyo wa kupokea au una kifua cha kupokea haya maneno ambayo yanakuwa yanaletwa na watu. Kwa Tanasha Donna imekuwa rahisi sana na ameweza kuyapokea kwa tofauti tofauti, lakini pia ameweza kuwajibu watu wale ambao ameweza kuwajibu, na maisha yake kiukweli kwa sasa yamebadilika sana. Unaweza ukatuambia hapo kwenye section ya komenti, ukatoa neno fupi tu ambalo unahisi linamfuata Tanasha Donna. Lakini pia kama wewe hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tutakukumbusha tu uendelee kusubscribe kwa kubonyeza neno jekundu hilo ambalo linaonekana hapo chini, lakini pia kuna kengele ambayo inatokea mkono wako wa kulia, na yenyewe ukiibonyeza mara moja utakuwa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuletea.